Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Pengine kwa hili basi wanasimba watasahau machungu ambayo wameyapitia katika msimu uliopita pengine.
Pengine.
Lakini jana baada ya mechi ya Niger na
Na Tanzania.
Tanzania, Adebayor alikuwa gumzo sana. Mashabiki walikuwa wanazonga zonga sana Adebayor, inaonekana kama watu
Mbona mimi nimeona kama wamemkataa, kwa nini? Eti Nasri. Mbona wengi wanasema sio yule? Wameanza kupata shaka, eti wengine wanasema kaongezeka sana mwili, kawa kibonge.
Unajua toka alivyotoka kwenda Berkane na maisha yake ya kisoka hayakuwa mazuri, na ndio maana hata saizi kwenye timu yake ya taifa umeona dakika ambazo ameingia, lakini angekuwa yule wa mwanzo kwa kikosi cha Niger alikuwa anategemea awe anaanza, na hata kipindi cha nyuma alikuwa anaanza. Kwa hiyo hiyo transfer yake ya kwenda Berkane ndo ambayo imempunguzia ule uwezo ambao aliwahi kuwa nao, lakini siku zote huwa tunasema hapa Ahmed, hata wewe unasema class is permanent. Kwa hiyo inawezekana huo pepo wake mbaya wa Berkane tu, lakini haiwezi kuwa kumuondolea ubora wake ambao
Yeah. Takuja
Kwani Berkane kuna nini?
alikuwa nao.
Alienda hadi Chama kule alafu sijui kuna kitu gani kule.
nafasi.
Pengine kinaweza kikawa kimewafungua zaidi Yanga ni kushiriki ya mashindano ya kimataifa mpaka kufikia fainali kwenye kombe ya shirikisho. Kwa hapa njiani hapa, kwa sababu ukiwa unashiriki maana yake kuna baadhi ya mechi za timu husika zingine huko unaweza ukawa unaziangalia, ambao wanashiriki mashindano hayo hayo, unaweza ukawa unaangalia zile mechi. Kwa njiani katika hii safari yao hii, inawezekana hapa katikati waliona pia kuna kumbe kuna yule, kuna yule, kuna yule ambao wanaweza wakatupeleka tena level nyingine, kwa sababu hata wakati wanamsajili Tuisila ni walikuwa wanamleta ili aipeleke Yanga katika level nyingine. Kwa hiyo inawezekana katika safari yao hii ya ushiriki mashindano ya kimataifa, inawezekana wameona mchezaji Mali, Gambia, sijui Guinea, wapi kokote kule Zambia, wapi, kwamba anaweza akawapeleka level nyingine.
Na wakati huo pia wakati Yanga wanawaona wachezaji na kuna vilabu pia wanawaona wachezaji wa Yanga. Sijui ni kutoa na kupokea.
Exactly, kabisa.
Kuna wachezaji ambao wamefika katika maeneo haya.
Sahihi, kwa bahati mbaya that's football, yani hii ni biashara ujue.
Lazima.
Na ukiacha biashara kwa wachezaji pia haya ndio kazi yao. Yani kama wewe hapo ulipokuwa kwa kipaza sauti kazi yako, na yeye kusukuma ile ngozi ile pia ni kazi yake.
Ni kazi yake, yes.
Kwa kama kuna ofa nyingine ambayo inakuja na iona ili treni la ofa hii likipita hili inawezekana lisirudi tena. Na kwa bahati mbaya sana maisha ya wachezaji mpira ni mafupi mno. Yaani wengine wanaanza kutoboa wakiwa na miaka 24, 25. Kwa akipima ile miaka 25 pengine hapa atacheza labda kama mwili wake uwe super super human kweli kweli, ndo anaweza akakipiga mpaka akiwa miaka 37, 38. Lakini anajua hapa 25 nikigonga tu 30 kutaanza kuanza na viulizo kuhusu umri, bla bla bla. Kwa anajua katika kipindi cha miaka 6 7 kama anacheza vizuri alafu ofa zikaja, kwa sababu ujue kiukweli kuna maisha baada ya mpira. Yaani utastaafu alafu what next? Uanze kugungia watu wodi, ndugu yangu, ni azime 10,000, 20,000.
Inakuwa shida.
Wachezaji hawataki hiyo.
Nafikiri pia hata kwa upande wa kocha, kwa Cedric Kaze, kuna wakati hata yeye binafsi, kwa mtu yoyote ambaye yuko kazini anataka ku step up, anataka kuwa promoted wakati mwingine kutoka eneo ambalo upo na kwenda juu
Yeah.
Kwenda juu.
zaidi. Ukiwa kama kocha msaidizi, siamini kama unatamani kuwa kocha msaidizi milele. Kuna wakati of course hivi
Yeah.
Grafu yako ipande.
likizungumziwa benchi la Yanga sasa hivi, credit nyingi sana huwa anapewa kocha Profesa Nabi.
Yeah.
Nasreddine Nabi.
Nyuma yake ana watu wengi na miongoni mwao ni Cedric Kaze.
Yeah.
Nafikiri ile pia inamuongezea ile hamu ya kutaka kuwa kocha mkuu. Sasa kama nafasi hiyo haipo Yanga, inaweza ikawa ni nafasi ya mafursa yeye kutoka kwenda sehemu nyingine ambapo atahitajika. Vyeti vinaruhusu sasa hivi, CV yake ni kubwa, uwezo, pamoja, yes, na uzoefu mkubwa pia amekuwa nao.
Experience pia kulijua soka la Bongo.
Kwa hivyo hii inaweza ikawa ni two way traffic kwa kocha, mchezaji pamoja na club kutokea kwao.
Pengine bado tutamuona sana
Binti
Wewe Nasri,
Tanzania.
unasemaje?
ungekuwa wewe Kaze.
Hapa hapa.
Pengine bado tutamuona sana Kaze Tanzania.
Nataka kumuuliza Nasri, kwa mfano ungekuwa wewe Kaze, unatamani uwe head coach Yanga ama uende kuwa head coach katika klabu nyingine baada ya msimu kama huu ulivyokuwa?
Bora nibaki Yanga.
Kama head coach.
Unajua bwana,
Kocha msaidizi.
Umelielewa swali la Ambangile lakini
Swali lake.
Yani kwa msimu ambao amekuwa nao Yanga, ungekuwa kama wewe Kaze, unatamani kuwa sasa hivi kocha mkuu Yanga ama uende kuwa kocha mkuu katika klabu nyingine kwa huu msimu ambao Yanga amekuwa nao?
au arudie?
Kocha klabu nyingine ipi?
Yoyote.
Yoyote.
Yeyote ile.
Au Simba, TP Mazembe.
Yoyote ile, wewe yoyote.
Yoyote.
Yani kwa huu msimu ambao Yanga amekuwa nao, kama ungekuwa Kaze, unatamani kuwa kocha mkuu ndani ya Yanga ama uende ukawe kocha mkuu katika klabu nyingine tofauti na Yanga?
Kama ningekuwa kocha mkuu msimu uliopita.
Si alikuwa kocha msaidizi?
Bwana.
Sasa hivi
Sasa hivi labda anatamani kuwa kocha mkuu. Kwa huu msimu ambao Yanga wamekuwa nao,
Na niwe kocha mkuu Yanga.
sio kwenda timu nyingine. Okay, na kuwa kocha msaidizi Young Africans
Una uhakika anaweza akaendeleza yale ambayo Nabi ameyafanya? Yeye alikuwa msaidizi.
eti.
Yaani una uhakika kwamba akisalia kama kocha mkuu ndani ya Yanga atayafanya kama yale ambayo Nabi aliyafanya? Kwa sababu kumbuka alishawahi kupata nafasi
Sasa hata huyo
hata
hiyo ya kuwa kocha mkuu.
Nabi hata Nabi ungembakisha asingekuwa na uhakika kwamba angerejea
zaidi anaweza kafanya.
Yes, nafikiri uhakika ni jambo ambalo ni la matokeo
kufanikiwa msimu uliopita.
Ni la matokeo.
zaidi. Ni jambo ambalo la kulisubiri, ila mimi kwa mtazamo wangu nikimwangalia Cedric Kaze kuna kitu anakitafuta. Sio rahisi, ni aghalabu kwa kocha ambaye aliwahi kuwa kocha mkuu katika club alafu akakubali kuja kuwa kocha msaidizi, sijui umeelewa? Yaani karudi kwa mara nyingine, lakini safari hii anataka kuwa kocha msaidizi. Kuna jambo alitafuta binafsi ambalo linaweza likawa ni daraja kwake kwenda kuwa kocha mkuu.
Unajua kuna ule msemo ambao watu wanasema ukiwa dansa mzuri
Utajua ni muda gani wa kuondoka stejini.
inabidi ujue muda gani wa kuondoka kwenye stage kama hujaushiwa makopo.
Kwa hivyo unataka kuniambia Sir Alex Ferguson anakuwa dansa mzuri? Kuna wakati unaona
Alikuwa dansa mzuri, unajua alivyotoa ile taji 2013, alafu akaona kuna ujio wa Pep, kuna ujio wa Klopp, sijui nini, alafu akaanza kuangalia Glazers jinsi walivyo.
yeah. Si ndio maana nikasema it was a long term, yani ni miaka mingi. Sasa kwa hawa ni muda mfupi, ukizungumzia 2 years
Sasa kwa sasa hivi unajua kuna sehemu ukifika, kwa mfano kuna baadhi ujue ya timu ujue ukishafika eneo fulani unasema hii guarantee lazima nitarudi tena final.
au umechungulia kona
Lazima ujue kuna muda unaangalia hapo unasema
eti kule unachungulia kuna huko unaona yeye
Unajua Ahmed, walichokifanya Yanga huu msimu uliopita, sehemu walipofika, njia pekee ya kushinda haya mafanikio ya Yanga kwa msimu ujao kubakiza taji ya ligi kuu kwa kocha yote, kwa sababu ujue Nabi ameondoka, ametoa FA, ametoa ligi kuu, amefika finali ya Confederation.
Mayele haipo.
Kwa kwanza tutaanzia kipimo kwanza cha klabu bingwa, yani mashindano ya kimataifa, kwa sababu Yanga atacheza Champions League. Kwa ataangalia kule, yani ukiyumba tu kidogo yani
na unajua
Wanaweza kukunyoa hata msimu ukiwa mbichi.
Pole pole, unaanza pole pole.
unajua mafanikio ukishafika ya juu kabisa, msimu unaokuja ndio huo unakuwa mgumu sana.
Mgumu sana.
Yani unajua kwa mfano hata Man City ni msimu ujao matarajio pia yatakuwa makubwa mno tena.
Matarajio si yanakuwa makubwa.
Msimu umetoka kupiga treble bwana, watu wataka kuona ukiwa tena unagangamala. Kwa chochote. Kwa mfano akiishia tu labda raundi ya 16 kwenye Champions League, bwana mlibahatisha. Kwa hiyo yani kuna muda unajua unachungulia afu unasema hebu kwa nikiondoka nikiwa na rekodi kwanza,
alafu mwingine unajua kuna angalizo pia. Wanasema usifanye maamuzi wakati ukiwa una furaha sana ama ukiwa una huzuni sana.
au una huzuni sana.
Unajua kinachotokea sasa hivi Yanga, nimefanya tathmini yangu binafsi kwa baadhi ya mashabiki. Yaani kwa lolote linalotokea sasa hivi wanasema ewala aondoke tu.
Aondoke.
Yaani ukizungumza sasa hivi Cedric Kaze, bwana hebu aende tu.
Aondoke. Mradi tuna rais yupo na makamu wake.
Nabi, bwana aende tu. Unasikia Tuisila aende tu. Sasa wako kwenye state ya furaha sana. Sio, umeelewa? Wametoka kwenye misimu ya mafanikio makubwa. Kwa hivyo ile ladha ya huzuni bado hawanayo.
Naona.
Sijui umeelewa? Na wana uhakika katika hilo ulilolisema kwamba hawa waliokuwepo wanaweza wakawaleta wengine bora zaidi kuanzia benchi la ufundi mpaka wachezaji.
Wengine ambao ni best.
Kwa hivyo hiyo ni angalizo tu. Wakati huu sio wakati wa kufanya maamuzi magumu na makubwa.
Yani kwa mfano mimi ningekuwa kazi, sinajijua uwezo wangu, naenda kufanya kazi timu nyingine, kuwa kocha mkuu, nitakuwa naomba nifanye kazi nzuri nifaulu, alafu ili baadaye Yanga wanakuja wanagonga hodi. Kwa hiyo hapa katikati hapa kutakuwa kuna kocha mwingine. Kwa hiyo huyu kocha mwingine ikitokea tu amesheki kwamba mimi nikirudi hata kama nisipofanya vizuri sana nitawaambia lakini huyu aliyepita huyu alitubomolea.
Huo upepo apite nao huyo kocha huyo. Watanikumbuka mimi.
Cuba au
Bwana.
Alafu Mkule, unajua sasa hivi kiti kiwe kiko wazi.
Yeah.
Kwa hiyo makocha wanatuma sana CV zao.
Cha moto sana ujue kile kiti kile.
Wanatuma. Makocha mimi nawasifu hapo.
Wanatuma.
Sikia hata yule kocha zamani wa Simba Gomez pia ametuma CV nani?
Yaani nimeona bwana Didi Gomez da Rosa naye ameitupa CV yake.
Katupa CV yake hapo.
Sasa sijui wana Yanga wanasemaje katika hili.
Watampokea?
Bwana wewe unadhania
Kwa wenzetu wazungu
Kazi kazi
hawana shida hiyo kazi.
kawaida.
kazi kazi.
Sasa kumpokea kuna mawili unajua. Kwanza watakupokea kwa sababu watakuwa tu wanakumbuka ulichokifanya katika timu nyingine. Kitachokufanya uendelee kukubalika ni matokeo chanya.
Basi.
Bas.
Bas.
Hakuna kingine.
Yaani ni kama vile ndugu yetu Ahmed anajua Rafa Benitez alifanya, aliwapa Champions League Liverpool.
Vinginevyo.
Kwa alivyokuwa anaenda Everton, mashabiki wa Everton kama waliskuti, walinyuti kwanza.
Wanasikilizia.
Wanasikilizia. Akawa ameanza ligi vizuri. Alivyoanza tu kupoteza tu. Wewe msaliti kwanza, ona wewe umetoka Liverpool atufundishaje sisi Everton? Wewe umetumwa wewe.
Haiwezekani.
Mtu akanyolewa pia. Kwa hiyo kitu ambacho kinamweka kocha yoyote yule duniani salama ni matokeo chanya.
Mapema.
Tusipopata matokeo chanya, ndugu yangu, pressure inakuwa kubwa.
Kwa hiyo Kaze kama amekusikiliza wewe anaweza akaondoka na mtazamo wa kwako.
Na mitazamo yake yeye mwenyewe inawezekana labda anajua njia ambazo ziliwapitisha Yanga kwenye mafanikio.
Kuna shabiki kindakindaki hapa sema simtaji jina, anasema Cedric Kaze kweli ana CV kubwa sana, lakini execution yake uwanjani haiko sawa.
Kwa hiyo
Kama Yanga wanataka kufanikiwa basi wampe fursa tu asepe. Amini katika execution, maamuzi ambao wanayafanya.
Ila mimi nahisi Kaze anabaki hapa hapa.
bana, mimi kiukweli hapana.
Unahisi ama una uhakika una za ndani hapa?
Nahisi anabaki hapa.
Lakini Momo yupo, Momo kafika.
Momo atakuja kutoa kama anazo za ndani. Kule upande wa pili kule Msimbazi, thank you imetoka kwa Kit Supplier na
Mimi nitamwaga maji.